Wewe unakuta kiongozi mtu mzima unaanza kulalamika umekosa ubingwa kwa sababu ya waamuzi wamekuonea, na wakati wewe unaonekana ni muongo, na wakati wewe ndio mnufaika na waamuzi. Wewe waambie mashabiki zako, wanachama wako kwamba sisi tulifeli kwenye dirisha kubwa, namna ambavyo tumeleta wachezaji wabovu wakina Mavambo, wakina Budo Mutale, wakina nani, tumewaletea wachezaji ambao walikuwa ni wa kawaida sana. Lakini dirisha hili hapa, dirisha dogo, umefanya maboresho, timu imeonekana mzuri. Kwa hiyo nyinyi viongozi mlifeli mwanzo, acheni kulalamika. Kwa hiyo sasa hivi dirisha limefunguliwa, tunahitaji mfanye usajili ambao hamtakuja kuwasumbua kina Wallace Karia, hamtakuja kuwasumbua wakina nani sijui kwamba oh bwana nyinyi wakina nani wakina Boimanda. Hakuna. Tunahitaji mfanye usajili wa kutosha ili tutakapowashona siku ya tarehe ngapi, tarehe 12, tutakapowashona na kuchukua kombe na kuchukua tena, hatuhitaji malalamiko ya aina yoyote. Fanyeni usajili brother, fanya usajili. Wallace Karia hawezi kukukabidhi kombe kama hujafanya usajili. Fanya usajili. NBC hawawezi kukupatia kombe kama hujafanya usajili. Fanya usajili brother. Kombe la NBC, helikopta haiwezi kuja kutua KMC kukukabidhi wewe kama hujafanya usajili wa kueleweka brother. Fanya usajili.